Agosti 23 mwaka 2022, zoezi la sensa ya watu na makazi lilianza, viongozi mbalimbali wa serikali wakishiriki, miongoni mwao ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pia Rais Samia alizungumza na vyombo vya habari wakati wa kuelekea zoezi hilo kwa kutoa agizo kwa makarani wa sensa watakaojihusisha na utoaji wa taarifa za wananchi kuhusu sensa watachukuliwa hatua za kisheria. Hivyo basi, Rais Samia amewataka wananchi wasisite kutoa taarifa zao kwa sababu taarifa zao zinalindwa na sheria.
Wananchi wote kutoa taarifa za watu wote, hata wale wenye ulemavu, na kuachana na mila potofu za kuwaficha watu hao, kwani kila Mtanzania ana haki na nafasi yake bila kujali hali yake. Kwa msingi huo, ni waombe viongozi wa dini na pia viongozi wenzangu wa kisiasa, viongozi wa kimila na kijamii, nao waendelee kuwakumbusha wanakaya kutoa taarifa kamili na za uhakika kwa makarani wa sensa ambao watapita katika maeneo yetu. Kwa upande mwingine, napenda kuwahakikishia kuwa taarifa zitakazokusanywa na makarani wa sensa nchi nzima ni taarifa za siri kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351. Karani wa sensa haruhusiwi kutoa siri ya taarifa aliyokusanya katika kaya. Akifanya hivyo kwa makusudi ni kosa la jinai, hivyo hatua za kisheria zitachukua mkondo wake. Mwisho kabisa, kukamilika na kufanikiwa kwa sensa ya watu na makazi ya mwaka huu 2022 ndio dira kwa maendeleo ya nchi yetu kwa miaka ijayo.
Langu jina ni Edita Chwaligo na mwenzangu Sebastian Stanislaus, na hii ni Uhondo TV.